Tuko kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura ambalo linasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, inasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi wa Taifa. Na jana hapa Geita tulikuwa na zoezi la mkutano mkuu wa wadau ulioendeshwa na mwenyekiti wa tume Jaji Jacobs, ambaye kwa kweli alitupitisha kwenye mambo mengi ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Na hiyo hiyo jana kulikuwa na mkutano mwingine wa wadau uliofanyika Kagera, na penyewe tunazo taarifa kwamba uliendeshwa na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa ndugu waandishi wa habari, tumewaita tuzungumze haya mambo ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa sababu vyama vya siasa hususa sisi Chadema ni wadau namba moja wa zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Unapoongelea wapiga kura, maana yake unaongelea uchaguzi. Unapoongelea uchaguzi, unaongelea ushindani. Chadema tunakwenda kushiriki uchaguzi, tutashiriki uchaguzi mkuu na tutashiriki pia chaguzi zingine ambazo zipo mwaka huu. Leo tunaongelea uchaguzi mkuu tu kwa maana ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mambo mawili tutayazungumza. La kwanza ni maandalizi ya chama juu ya mchakato wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura 2024. Chadema tumejiandaa kwa muda, tunaendelea kujiandaa na tutashiriki zoezi hili kikamilifu kwa sababu sisi ndio wenye shughuli. Vyama vya siasa kama nilivyosema, na hata kwenye kutambulika kati ya wadau ambao wanatambuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi, vyama vya siasa ni wadau namba moja ambao wamepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanashiriki tu na wanahamasisha kwa 100% ili wananchi wenye sifa ambazo zinatakiwa waweze kuandikishwa. Kwa hiyo sisi Chadema tumejiandaa na tutashiriki hili zoezi na tumeshaelekeza viongozi wetu, na kupitia kikao hiki ninaelekeza viongozi wote wa ngazi zote ndani ya kanda ya Victoria, mikoa hususa ya Geita na Kagera, wahakikishe wanashiriki, wanahamasisha, wanawatafuta wapiga kura ambao wana sifa ya kuandikishwa wakajiandikishe, ili mwaka kesho tuwe na mtaji wa kutuchagua. Kwa hiyo viongozi wote ndani ya chama kwa kipindi hichi ambacho kimebaki, mnafahamu zoezi hili linaanza tarehe 5 mwezi wa 8 2024 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 2024. Kwa siku hizi kuanzia leo, wimbo wetu uwe uboreshaji wa daftari la wapiga kura, uboreshaji wa daftari la wapiga kura, ili tuhamasishe watu wengi wajiandikishe, na hao ndio watakuwa mtaji wetu mwaka kesho wa kutuchagua. Kwa hiyo ni la kwanza kwamba Chadema tutashiriki na tunashiriki na tutahamasisha kwa namna mbalimbali, ikiwemo kufanya matangazo, ikiwemo kufanya hamasa kwa njia za kawaida kabisa ambazo mazingira halisi yataruhusu na mambo mengine ambayo tutaona, ili mradi tu Watanzania wajue kwamba kuna zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Huyo naye hajaorodheshwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa tume. Tume iwe tayari kwa hoja ambazo tumezitaja hizi, iwe tayari, ijiandae, iwe tayari kuleta vifaa, kuongeza vifaa vyote vinavyohusiana na uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mnafahamu Watanzania wakienda kujiboresha, kuandikishwa, halafu wakakuta pengine vifaa havipo ama kuna changamoto fulani fulani, itakuwa ni sehemu ya kuwakatisha tamaa. Sasa ili tusiwakatishe tamaa Watanzania, tume iandae vifaa vya kutosha na irejee takwimu zake ili ndani ya siku 7 hizo ambazo zimeandikwa, zimeelekezwa kwamba zoezi hili litakaa kwa siku 7 kwa mkoa wa Geita, zitumike sawa sawa. Lakini la pili, pamoja na kwamba tume imeelekeza siku 7 za uboreshaji, tuna sisi kama wadau wakubwa kabisa wa zoezi hili tunadhani tume iwe tayari pia kuongeza siku kama itaonekana siku hizo 7 imeandikisha na watu bado wapo, Itabidi siku ziongezwe, zikifika 7 sawa, zikifika 8, 9, 10 sawa, ili mradi kila Mtanzania mwenye sifa ambazo tumezisema anapata haki yake ya kuandikishwa. La mwisho ambalo lipo, kuna baadhi ya vituo vina changamoto. Sasa hilo tumeshaelekeza viongozi wa chama ngazi za majimbo watakwenda kwa wakurugenzi ili wakaongee nao, kwa sababu wakurugenzi ndio wanafahamu jiografia ya maeneo yao. Kwa wakurugenzi, naomba watakapokuja viongozi wetu wa majimbo mzungumze nao, na kwa sababu moja ya dira ya Tume Huru ya Uchaguzi ni kushirikiana, mawasiliano, huko ndio namna ya kushirikiana inclusive. Tuzungumze, tutatue changamoto. Na sisi kwa hatua ya sasa juu ya haya ambayo nimeyasema kuhusu tume na makadirio yake, tunaandika barua kuikumbusha tume kwamba takwimu za mkoa wa Geita sio sahihi, na hivyo wakae standby, wakae tayari kuhakikisha kwamba vifaa ambavyo vinahitajika wakati wa uboreshaji vinakuwepo. Kwa hiyo hayo ndio tuliona tuyaseme, lakini kama chama tuko tayari, tumejiandaa na tutashiriki kweli kweli hili zoezi la kisiasa, na tunawaomba Watanzania wote bila kujali imani zao za kidini, bila kujali vyama vyao, sisi tunasema Watanzania wote wajiandikishe. Wakishajiandikisha wenye sifa, zoezi la kuchagua nani ni zoezi jingine. Tutakwenda kujinadi, tutaongea sera zetu, watatusikiliza, watatupima na mwisho wataamua nani wamchague. Kwa sisi tunahamasisha Watanzania wote, sio wanachadema tu, wote wenye vyama, wasio na vyama, wana CCM wote wakajiandikishe ili wawe na sifa ya kuamua nani awaongoze uchaguzi ujao wa mwaka 2025.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.